Original East Media, hope upo vizuri kabisa na unafanya vyema kwenye chochote ambacho unakifanya. Na kabla sijaenda mbele na kukumbusha, as usual, kwa sasa tunapatikana kupitia Instagram account ya politics_east_ ama vile ya Kawi I am_Kawi_. Hizo ndo akaunti mbili utatupata kwa sasa baada ya zingine kuchukuliwa na Instagram. Juzi kati Miss Tanzania wa 2006 mwanadada Wema Isaac Sepetu, wakati akiendelea kusaini madili mawili ambayo aliyalamba kwa mkupuo, alifunguka kuhusiana na sakata la yeye kuchangiwa pesa ya kununua gari, na of course alieleza kwa uwazi kabisa kwamba hana taarifa zozote na pesa yoyote ile ya mchango wa gari ambalo alitakiwa kuchangia, na akadai alisema kabisa from the beginning kwamba hahitaji kuchangiwa kwa sababu anaweza kufight mwenyewe na akapata gari. Sasa akasema hakuona mchango sehemu yoyote ile na wala hana taarifa zozote zile za kuhusu michango. Sasa siku ya jana mtu ambaye alikuwa akipokea michango akajitokeza hadharani na kudai kuna kiasi cha pesa ambacho kilichangwa na Miss huyu Tanzania wa 2006 mwanadada Wema Isaac Sepetu akakabidhiwa, na alifanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare ujumbe akisema hivi: wapendwa fans wa Wema Sepetu, naona wengi mmekuwa mkiuliza kuhusu michango yenu mliokuwa mkituma kwa ajili ya kipenzi chenu. Sasa naomba niwajibu kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Wema hakuomba achangiwe mchango na mtu yeyote yule, ila kuna dada zake ambao waliona ni vyema waanzishe mchango kwa upande wao na pia wawakilishe kwa fanzi zake na pia walinipigia simu na wakaniambia wanaomba mie ndio nipokee michango hiyo, na mie siku sita because Wema ni mdogo wangu na tunaheshimiana sana tu. Na mara kwa mara nikawa na mara baada ya kuposti namba yangu mtandaoni nilianza kupokea michango na michango ya fans wake. Ilikuwa mida ya jioni, na kesho yake kutwa kukawa na maneno ya hapa na pale kipindi nachukua hiyo michango, na pale ikabidi niwaambie wale waliokuwa wamenipa kazi ya kupokea hela kwamba naomba zoezi lisitishwe tu. Wakati tunasitisha tayari kilikuwa kimepatikana kiasi kidogo cha fedha, na liliamua kumfuata mdogo wangu Wema Sepetu, na nikamwambia japokuwa yeye alikuwa hataki mambo ya kuchangiwa, ila nikaomba apokee kiasi kidogo kilichopatikana na aweke mafuta katika gari na anunue vocha pia. Na kutokana na tunaheshimiana sana, alipokea mchango kwa moyo mmoja na akasema niwaambie asante kwa wale wote ambao mlitoa chochote kwa mapenzi yenu kwake, na kiasi kilichopatikana na alichokipokea ni jumla ya 640,000 tu za Kitanzania. Na mwisho kabisa anasema asanteni sana na usiku mwema. Sasa baada ya hii posti, stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikaibuka, watu wakihoji mbona Wema Sepetu alikanusha stori hizi, imekuwaje sasa tena huku inasemekana Wema alipewa kiasi cha pesa wakati yeye alikuja public na kudai hakuna chochote ambacho amekipokea kutoka sehemu yoyote. Na hapo pia stori zingine zikaibuka kwamba hata ile ndinga ambayo alijishaua kwamba kanunua Benzi, Benzi kanunua, alisema mwenyewe nimenunua Benzi, akawa anatamba siku anasaini deal, alisema anamiliki Benzi kwa sasa. Sasa zikasambaa story kwamba ile Benzi alikodi sehemu fulani na tayari kairejesha, karejea kwenye maisha yake ya kupanda Uber. Na so saizi watu wanamnanga sana Wema Sepetu kwenye mitandao ya kijamii wakisema kama alijiamini kiasi hiki na akaja na Benzi la kuwazima, nini kilimfanya akaikataa michango? Je, ni masimango ya watu ama ni nini? Na kama kweli alikipokea kiasi cha pesa ambacho alipewa, mbona alikanusha hadharani na kudai hakuna chochote ambacho amekipokea kutoka sehemu yoyote? So ni maswali ambayo yameendelea kuibuka kwenye mitandao ya kijamii, huku pia yakizifanya stori nyingi za hapa na pale ziendelee kushika hatamu kwa social media.
Na hivyo kufanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa tu muda wote huu muda ndo umekuwa hautoshi hivi. Sasa hizi watu wanajiuliza vitu vingi sana kutokana na kauli ya Wema Sepetu ambayo inapingana na kauli ya mtu ambaye alichangisha michango na mwisho wa siku akamkabidhi Wema Sepetu kiasi cha 640,000 za Kitanzania ambazo yeye Miss Tanzania wa 2006 amejitokeza hadharani na kuzikana akidai hakuna alichopokea kwa sababu hakuhitaji mchango, na alishasema kabisa from the beginning kwamba hataki kuchangiwa, napokuwa anawashukuru mafans kwa kuonyesha upendo kwake na kujitoa kwa chochote ambacho waliweza kujitoa nacho. Stori zimekuwa mingi sana na vitu vingi vinasemwa, especially kwa sababu pia Wema tayari alionekana na gari ambayo pia kwa hivi sasa inatajwa kwamba wala hana umiliki wa hiyo gari, alikodi tu kwa ajili ya kutafuta gigs na kuifanya event yake ya yeye kusaini zile dili mbili tofauti ambazo alizisaini, ikiwa ni ya Pedi pamoja na ile dili ya Dar es Salaam Center ziweze kufana kinomanoma. Sasa baadhi ya mashabiki hawajapenda hiki kitu kwenye mitandao ya kijamii na wamempa ushauri Wema Sepetu akimwambia alipaswa kuwa mkweli tu na huenda angeweza kusaidiwa zaidi kuliko kujifedhesha kwa kukodi magari alafu mwisho wa siku kurejea kwenye maisha ya kupanda Uber ambayo yalimfanya juzi kati tu akamwaga machozi mengi sana ambayo in the end yaligeuka gumzo yakapelekea stori nyingi sana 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 kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nataka uniambie mpenzi mtizamaji, una maoni gani kwenye yote haya ambayo yanaendelea kwa Miss Tanzania wa 2006 mwanadada Wema Isaac Sepetu ambaye amekinukisha kinoma sana na sasa ana trendi kinoma noma huku akizungumziwa na watu kwa namna tofauti tofauti, na hii tu ni kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kikimhusisha Wema na yale ambayo amejikuta ameingia kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanaongea vitu tofauti tofauti, na yeye Wema Sepetu hajasema wala kutoa tamko lolote, na so story zimeendelea kuwa kama zote. Sasa watu wanauliza wamwamini nani, ni mchangisha michango ama wamwamini Wema Sepetu? Hayo ni maswali ambayo watu wameendelea kujiuliza, na of course kwa sababu pia tayari tunakumbuka dada wa taifa alionya watu akadai huyo mchangisha michango ni mpigaji na nini na nini, na hiyo ndo ikawa ni sababu ya watu kugaili kuendelea kuchanga. Sasa nipe maoni yako hapo kwenye box la maoni, alafu mie kama kawaida nitapita nisikie kile ulicho nacho wewe in mind, lakini pia nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye mara zote umekuwa ukishow love na support ya kutosha kuja kwangu, tafadhali endelea kufanya hivyo kwa sababu kuna mazuri mengi ambayo utayapata kupitia hapa hapa. Usisahau fanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kupewa taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao, na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa sina.